The main thing kwa biashara yoyote, mtu anatakiwa azingatie kwamba growth is a process na huwezi ukakua overnight. Even Rome was not built in a day. Huwezi ukakua overnight no matter how much capital you have. I've seen, juzi nilikuwa naongea na mfano mmoja na mtu, kuna in a certain business line I'm in, kuna mtu alikuwa na capital ya kutosha more than 300 or 400 million, akainject yote kwenye biashara akatenge. So money is not everything. Sasa hivi ile biashara yake inakufa, lakini alijua kwamba capital is everything, but capital is not everything. Capital is one third of what business is made up. Kwa hiyo nashauri sana watu wajue kwamba ni process na process ipitiwe. Watu wajue kuistudy biashara yoyote unataka kuifanya kabla. Lazima uangalie your connection to what you do. How connected are you kwenye biashara unaifanya? If you have the connection, if you have the bond, if you have the linkage between you and what you do, chances are utaipenda biashara yako na itakuwa. Kwa hiyo kwanza unatakiwa ukipenda unachokifanya, unatakiwa ukifahamu, ukipenda na ukitunza unachokifanya. Na pia financial literacy, kila mtu anatakiwa ajue kwamba hela ina thamani kubwa kiasi gani na value ya shilingi ni nini, na watu wawe wanafanya savings. Asilimia kubwa ya Watanzania hawana savings kabisa, yani Watanzania hawaamini kusave, not because they don't have the money, it's because they just illiterate when it comes to financial issues. It's mtu anajua kwamba apeleke benki anatakiwa apeleke kuanzia 100,000. No, benki unapeleka hata 5,000. Na ndio kinachoangusha watu wengi. Wanasahau ule msemo wa haba na haba hujaza kibaba. Ni vizuri kama mtu wa kwanza uwe na save, kwa sababu as you save you build your own financial muscle. Unakuza msuli wako wa kifedha. Msuli wako wa kifedha ukikua, you can always invest and reinvest the money you get. Lakini if you don't have that financial strength or that financial muscle, you can't invest. You can't. You need to have the financial discipline. You need to have idea. You need to be able to polish your idea. You need to find the linkage kati ya wewe na unachotaka kufanya. Basi mimi nafikiri hivyo vitu vitatu huwa vinamfanyaga biashara yote kuwa.